Habari zenu wa Tanzania, habari zenu. Tuna furaha kubwa sana ya kuwa nanyi siku kama ya leo, wakati kama huu. Mimi naitwa Tumaini Meshak na hii ni Minibuzz. Niko na mwenzangu
Naitwa Masai kudownload, ukipenda unaweza ukaniita Rasta Mla Kongoro mshtaki, na jaribu jaribu tu nyama sili.
kila siku hivyo hivyo, mshikaki unajaribu nyama wote.
Nasisitiza kwa sababu akiona Rasta wanasema huyu akuli nyama, lakini ni Masai atakula nyama. Kumbe nyama hata sikuli, kongoro tu ndio najaribu na mishtaki.
Haya Masai, kama mnavyowaona wajumbe wetu kwa siku ya leo, tumewatoa sehemu kituo kimoja, tunawapeleka kituo kingine. Maanake msije mkasema tunapandikiza, lazima tusisitize, hatupandikizi watu. Tunakuwa tunawatoa katika kituo kimoja, tunawapeleka kituo kingine, na hapa katikati wakitaka kushuka wanaweza kushuka. Lengo na dhumuni wa kipindi hichi ni kuelimisha umma, lakini pia kuwapa Watanzania wa kawaida fursa ya kujadili mada ambazo tunaziweka katika meza kwa siku hiyo. Kama ndio hivyo, leo tutakuwa na mada mbili. Mada yetu ya kwanza inasema kodi zinazolipwa na walipa kodi zinakisi matumizi ya serikali. Hiyo ndio itakuwa mada tutakayoongelea. Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili tutazungumzia masuala ya kuwapangia watoto wetu masuala ya urembo, kuwapodoa wakiwa bado wadogo. Sawa?
Kwani nyinyi Masai hamwapodoagi?
Amna, sisi anatoa nywele, tunang'oa meno hapa, anakuwa anamwanya hivi.
Lengo la kung'oa meno ni nini? Si vipodozi hivi?
Amna, kwa sababu kuna makati inaweza ikatokea labda muda anaumwa, ameng'ata meno, unamnyesha uji kwa haraka haraka tu bila matatizo.
Haya Masai, basi sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu na familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Tumerudi. Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kodi zinazolipwa na walipa kodi zinaakisi matumizi ya serikali?
Hiyo ndio mada ambayo tutajadiliana kwa siku ya leo. Mwaka huu kumekuwa na sakata za fedha ambazo imeikumba serikali yetu, na ilionekana kwamba kulikuwa kuna matumizi mabaya ya fedha. Sasa nyinyi kama walipa kodi, nyinyi kama Watanzania, mna tabia ya kufuatilia mfumo huu wa fedha za umma na pia bunge la bajeti?
Kama Tanzania, ni Tanzania kama Tanzania tungekuwa tunafuatilia hizi kodi in detail. Nadhani tungekuwa tuko mbali, yani tungekuwa tuna vitu vizuri, barabara, infrastructure, vitu kama hivyo. Sababu kuna kampuni kubwa, makampuni makubwa wanakuja kuinvest Tanzania. Then wanakuwa na kodi exemption kwamba wanakuwa walipi kodi wengine labda kwa miaka 5. Unakuta mtu ana kodi exemption ya miaka 5. Alafu na watu wani Watanzania wadogo wadogo hawa, mtu unakuta labda ana lesi ana hardware au nini nini, lesi kitu kama hicho. Au huyo au unamkomalia yule. Sasa ungekuwa unawakomalia wale wengine kama wanavyokomalia Watanzania wadogo wadogo, yani nadhani tungefika mbali sana.
Ila kodi kama kodi inavyotoka kule tunavyozisikiliza, kama zingekuwa zinaingia kwenye mpango binafsi, hata sisi watu wa hali ya chini tungefaidika.
Wewe una tabia ya kufuatilia bunge lililopita?
Nafuatilia.
Umefuatilia zile bajeti zote za wizara zote?
Sio zote, sio zote, lakini bajeti nyingi tunafuatilia fuatilia kujua kwamba serikali yetu sasa hivi na bajeti gapi, kwa barabara inaweza kutengwa shilingi ngapi, kwenye huduma fulani unaweza ukajua huduma hii inaweza kuambiwa.
Okay.
Kwa mfano sisi tunaishi vijijini, sisi tunavyoona sisi wengine tunaishi vijijini, hapo tumekuja tu mjini tu mara moja, lakini katika bajeti tunaambiwa shule, mfano daraja ya hospitali, naambiwa hospitali ijengwe vyumba kwa mfano viwili, inaweza kujengwa hiki chumba kimoja hakiishi.
Watanzania sisi hatuna desturi ya kufuatilia baadhi ya mambo. Hiyo inasababisha watu wanaishi kwa kulalamika, kwa sababu unavyokuwa unalalamika lazima uwe na ground kwa nini unalalamika. Kama tufuatilii kwamba ni pesa gani imetengwa kwa ajili ya kitu fulani, unawezaje kulalamika kwamba pesa haijafika na kitu hakijafanywa? Kwa hiyo nadhani ingekuwa tungejenga mazoea kwamba kwenye kipindi hiki cha bajeti, kipindi kilichopita kwenye bunge la bajeti, tulitakiwa tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tuangalie kama ni kilimo imetengewa shingapi, kama ni barabara shingapi, kama hospitali ni shingapi, kama ni ujenzi wa shule ni shingapi. Baada ya hapo sasa tunakwenda kufuatilia sisi wenyewe, tusubirie serikali ifuatilie.
Na hayo ndio yalikuwa mitazamo kidogo tu kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo. Lakini sasa hivi kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kujiunga na wadau na wataalam tofauti ili tupate undani kina ya jambo fulani. Twendeni kwenye Zamandani.
Moja, kwamba serikali yoyote duniani, serikali makini inakusanya kodi na itatafuta kila njia inayoweza kubainisha vyanzo mbalimbali vya mapato ambayo yanatokana na kodi. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali ili kuweza kujiendesha, kwanza ikusanye kodi. Na kwa mwananchi, ni wajibu wa mwananchi au mashirika au taasisi za kibiashara ambazo zimeandikishwa katika nchi kulipa kodi. Umuhimu wa kukusanya kodi ni kwamba, moja, kama serikali iweze kujiendesha, kwa sababu huwezi kuanzisha taasisi kama serikali ambayo haina vyanzo vya mapato au inategemea mapato kutoka kwa wahisani au kwenye nchi zingine. Kwa hiyo lazima ijiendeshe yenyewe kutokana na zile shughuli ambazo zinazifanya. Kuna vyanzo viwili. Moja, matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo. Kwa hiyo lazima serikali ikusanye kodi, itumie katika kuendeleza hivyo vitu, kutoa mashule, huduma za afya, kushughulikana na mambo mengine ya namna hiyo. Kama ulipi kodi inavyotakiwa kufanyika, unakuta serikali pengine haina hela za kutosha kwa ajili ya maendeleo, huduma za maendeleo ambazo hizo ndio zinaonekana zaidi zinaleta impact kwenye uchumi. Mwenye jukumu la kufuatilia matumizi ya serikali, kwanza serikali imeunda vyombo mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia matumizi. Moja, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali anaweza akaangalia serikali, anatoa ripoti kila mwaka kuonyesha kwamba fedha za serikali ni kiasi gani zimetumika kwenye areas zipi, maeneo gani, na zimetumika vipi, na ni taasisi zipi ambazo zimetumia fedha vibaya au zimetumia fedha vizuri, na kuna vyanzo gani. Mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali anaweza kaangalia vile vile vyanzo vya ziada. Hatari ya kwanza ndio hiyo nasema kwamba inaweza ikaondolewa kwenye madaraka yake. Kwa mfano, kama tunajua kwamba tumekuweka mahali dhamana kufanya kazi ya wananchi, kuleta maendeleo, haujaleta, labda umetumia vibaya, watu wanaweza kwa hiyo serikali ambayo haiweki kipaumbele inaweza ikaondolewa madarakani. Kingine kwa wananchi ni kwamba hawatapata labda maendeleo yanayohitajika.
Baada ya hiyo Zamandani, natumaini kwamba wengi tumeshaangalia na tumesikia. Nyie mnaona kwamba hizi kodi mnazotoa zinaendana na maendeleo ya nchi kutokana na Zamandani mlichokuwa mnasikia?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba kodi ambayo wananchi wanatoa haiendani na matumizi, kutokana na kwamba kuna vipaumbele ambavyo serikali inavitoa kwa wananchi, lakini sio kwa usahihi. Kwa mfano tukienda kwenye suala kama la matibabu, mimi huwaga nawiwa sana unapokwenda hospitalini unakuta watu wamelala chini, na wakati watu wanalipa kodi, najiuliza ni nini kinachosababisha mpaka kinapelekea watu wanalala chini hospitalini. Au unakwenda kwenye hospitali moja unaambiwa kipimo fulani hapa hakuna, lazima uende sehemu fulani, na unatembea kwa umbali mrefu. Kwa sababu gani?
Kodi tunazolipa ufuatiliaji sio mzuri. Labda wahusika wangekuwa wanafuatilia kodi zile tunazolipa, labda kwa mfano kodi imetolewa kwa ajili pengine ya masuala ya matibabu au ya afya, alafu ufuatiliaji ukawa mzuri, ina maana matumizi yake yangekuwa pia mazuri.
Kuna baadhi ya watu wanakwepa kodi, hawalipi. Hawalipi kwa sababu gani? Naamini asilimia kubwa ambao watu wanalipa kodi ni wafanyakazi wa serikali, kwa sababu wale wanakatwa kodi au wanakatwa kodi kabla, bila negotiation, hakuna makubaliano yoyote kwamba kabla hujachukua mshahara wako lazima kodi ikatwe kwanza.
Moja kwa moja, hakuna majadiliano ya unakatwa juu
Wafanyakazi walio wengi ni wote, niseme ni wote, lakini wafanyabiashara wana opportunity ya kukwepa kodi. Wanakwepaje kodi? Yeye anahesabu pesa yake aliyoipata, anaamua yeye mwenyewe alipe ngapi na nyingine afiche wapi.
nyingine hafichi.
Unaona? Kwa hiyo tungeweza kujenga utaratibu, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ngumu kwa serikali kwamba itafuatilia mfanyabiashara mmoja baada ya mwingine, aone anapata ngapi, analipa ngapi, inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo hiyo kulipa kodi inatoka within, ndani ya moyo wako, kwamba unaamua unalipa Kodi inayostahili kulingana na mapato yako.
Kwa hiyo ina maana hii swala la kodi, kila mtu angelipa kodi kuanzia mdogo mpaka mkubwa, na kusikuwepo na mambo ya msamaha ya kodi, basi masuala ya matumizi ya kodi pia yangekuwa mazuri.
Angalia nchi nyingine ambazo zimeendelea kama Marekani, ni wazalendo kweli. Ni wazalendo, mtu haambiwi kwamba nenda ukalipe kodi. Asipolipa kodi inamuuma kwamba kwa nini sijalipa kodi.
Lakini wewe unafikiria kwa nini inamuuma asipolipa kodi na kwa nini Tanzania iko hivi?
Huo ni uzalendo ambao unatoka ndani, cha kwanza. Cha pili, wanalipa kodi, wanapata maendeleo kulingana na kodi walizozilipa. Kwa mfano, kama mtu analipa kodi alafu maendeleo yaoni, uweze ukalipa kesho.
Kama alivyosema mzee hapa kwamba kuna watu wengi sana wanaokimbia kodi. Kwa hiyo obvious, mimi naona hata maendeleo ya nchi hii yani wamejitahidi sana. Wamejitahidi sana sababu walipa kodi kwanza ni wachache.
Kwa nini wakawa wachache na watu ni wengi?
Na yani kwanza kwa sababu ile utaratibu ule wa ukusanyaji wa kodi wenyewe ni mbovu.
Okay, ngoja niwaambieni baadhi ya maeneo ambayo bajeti ya mwaka 2014 na 2015 ilipotumika.
Pesa
Ilitumika katika Big Results Now. Naona kama sijui mmeshawahi kusikia matokeo makubwa sasa, na pia katika mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Tanzania.
Makubwa sasa. Yes.
Umeshawahi kusikia kuhusu Big Results Now?
Yeah.
Umeshawahi kusikia? Umeshawahi kusikia?
Ndio.
Hebu tuelezee kutokana na hii, wewe una mtazamo gani?
Big Results Now yani ni mpango ambao umetengenezwa kuleta uchumi mkubwa hasa katika masuala ya elimu. Hata katika mashuleni napo tuna Big Results Now ambao imeanzishwa mwaka huu, kwamba kuna mitihani yao, hata matokeo yetu yanatolewa kwa mfumo wa Big Results Now. Ndio maana serikali sasa hivi inajitahidi kila shule na maabara. Umeona kwamba Rais alitangaza kila shule ya serikali iwe na maabara na vifaa vya kutosha ili wainue wanafunzi wa science ambao wanajua kwamba tukiwa na wanafunzi wa sayansi wengi lazima maendeleo yatatoka, kwamba kutakuwa na madaktari, sijui wa maafisa wa kilimo, kutakuwa na maendeleo mazuri. Pia haijaishia katika mfumo wa elimu, imeendelea katika mambo ya uchumi, mambo ya nini, hata katika utalii. Kwao ni mfumo mzuri ambao umewekwa. Sasa watu wakiwa wanalipa kodi vizuri, kutakuwa na maendeleo.
Kama walipa kodi, je, njia hizi zinajitosheleza katika kudhibiti matumizi ya fedha na fedha za umma? Hizi njia ambazo ziko sasa hivi mnaona zinajitosheleza? Kwa sababu mwanzo mlisema kwamba sio watu wa Tanzania wote wanaolipa kodi.
Wengine wanakimbia.
Sasa hizo njia zinajitosheleza?
Tumeweka sera, wameandaa machapisho kwa ajili ya kuweza kudhibiti matumizi ya serikali na ukwepaji wa kodi. Lakini wale watu ambao wanakwepa kodi na wenyewe wanakuwa na ujanja. Wale watu wana knowledge ya inaitwa tax evasion, wanajua jinsi ya kukwepa na wengine wamesomea. Kwa hiyo mtu anavyomdhibiti kwa njia hii ana formulate kitu kingine. Ingawaje mimi naamini in the meanwhile inaweza ikatusaidia katika level moja, lakini vile vile serikali na wizara isibweteke, labidi kila siku wakae wanabadilika kulingana na mazingira, wakae wanabadilika kulingana na mazingira, kwamba hawa watu umeweka utaratibu huu leo, kesho wakija kubadilika upande mwingine, waandae sera nyingine kwa ajili ya kuzidi kuwadhibiti ili kukusanya mapato mazuri yanayotakiwa katika serikali.
Yeah. Okay. Je, kuna njia gani ambayo tunaweza tukufanya ili wananchi waweze kuelewa zaidi matumizi ya fedha za umma, baada ya kuelewa jinsi ya kuyadhibiti haya matumizi, sio kuna matumizi mabaya ya fedha?
Kwanza kuwe na elimu ambayo wananchi watapewa, ambao watajulishwa kwamba hela mnazotoa zitafanyia maendeleo fulani na maendeleo fulani, na zile zitumike kweli, kwamba mtaambiwa kwamba hela mnazotoa zitajenga barabara, zijenge kweli barabara, na watu wahamasishwe kufuatilia maendeleo binafsi.
Na matumizi yaendane na kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa mfano, nimenunua matofali matano, lazima yaonekane. Yasipoonekana, maana yake inabidi wananchi wahoji yale matofali yameenda wapi. Kwa hiyo lazima mambo kama hayo yawepo, uwazi na elimu.
Serikali za mitaa imekaa nafasi gani katika hii
Serikali za mitaa ndo zinazotakiwa ziwaelimishe wananchi kwa kuandaa political meetings ambazo mikutano ya serikali, yani
Kwa Kiswahili
ya
ambazo
ya
kisiasa?
ya kisiasa, kwamba wataandaa mikutano, wataelimisha wananchi wao, maana serikali za mitaa si ndo wale wananchi wadogo wadogo.
kisiasa
Sasa ndo wataandaa ile, alafu wanaelimisha
watoto wale
wanaelimisha wananchi wao kwamba kodi mnazotoa kijiji chetu kitapata maji, tutakuwa na barabara, tutakuwa na shule nzuri, watoto zenu watasoma. Lakini ukisema bwana tusiwashirikishe, tuwashirikishe tu viongozi wakubwa, itakuwa sio vizuri. Mwananchi wa chini hana redio, hana TV, ataelewa wapi? Kwa hiyo yule mwenyekiti yule ndo anatakiwa aelimishe wananchi wake.
Alafu pia kuwe na uwazi, transparency.
Uwazi jinsi kuhusu masuala ya mapato na matumizi ya kodi ya serikali. Kwa hiyo itakapokuwa ule uwazi, wale viongozi wa serikali za mitaa wakawa wanatoa ile elimu kwa wananchi wao, kwa hiyo wale wananchi watakuwa na moyo wa kutoa kodi.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu kwa siku ya leo, wameongea mambo mengi, lakini kuna mwanafunzi hapa kasema kuwe na elimu ya utoaji wa kodi, na kuna watu wengine wamesema kuhusu kuwe na uwazi, hamna uwazi wa kutosha. Huu uwazi ndio unaosababisha kutokuwa na uwazi wa kutosha, ndio kunakosababisha watu kutolipa kodi, kwa sababu kwanza hawana elimu. Kwa hiyo kutokuwa na elimu, hata wao inakuwa vigumu, hawaelewi kodi zao zinaenda wapi.
Tena ndio wanajificha, wengine wanakataa kutoa. Mwanafunzi amenifundisha kitu moja, hata mimi nilikuwa sina elimu ya kujua kwamba wananchi wadogo wadogo ni watu tu wakubwa. Nilijua wananchi wadogo wadogo ni watoto watoto, wananchi watoto watoto. Leo ndio nimegundua hiyo kitu.
Huoni kakwambia sio?
Akaniambia sio watoto, ni watu wazima.
Ni kweli kabisa. Basi sasa hivi kwa wale ambao wangependa nao kutoa hoja zao waende wapi, Masai?
Si hapa tu kwenye ukurasa wetu wa Facebook, unaingia pale, unatoa hoja yako. Kama ulikuwa unataka kujua sisi tunaanzia wapi safari yetu kesho, ili na wewe uwe mmojawapo hapa. Unaenda hapo, unaingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Engaraidi unachapia hiyo maneno.
Yeah.
Utaona ramani hapo tumeandika. Utasimama kituo daladala, tutakukuta kama kawaida, na wewe utatoa dukuduku yako.
Sawa, na sasa hivi tunaenda kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Mkalie super glue, msitoke hapo.